Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo leo tumekutana navyo huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na hii habari ambayo kiukweli imewaacha hoi watu wengi sana. Ni moja kati ya vitu ambavyo wadau mbalimbali huko mtandaoni bwana wameshangaa na wengine wamekuwa katika sintofahamu, yani wamekuwa dilema kwamba hawaamini kama ni kweli au si kweli, kwamba ni kiki au ni kitu ambacho kweli for real kime happen. Bwana, hapa tunamzungumzia mwanadada ambaye ana influence kubwa sana, moja kati ya wadada ambao wana trend sana mitandaoni, mwanadada ambaye anafuatiliwa sana mitandaoni. Huyu hapa si mwingine bali ni Gigy Money. Gigy Money bwana amekuwa akifuatiliwa kutokana na heka heka zake. Amekuwa ni mtu ambaye anapilika nyingi na kama unavyofahamu bwana wa Bongo, hivyo ndo vitu ambavyo wanavipenda. Wanapenda mtu mwenye heka heka, yani hawataki mtu ambaye amepoza, ametulia, mtu ambaye ni boring kwa namna moja au nyingine. So Gigy bwana amekuwa na fan base kubwa na watu wamekuwa wakimfuatilia sana, na hivi karibuni bwana kupitia chaneli ya Zamaradi amezungumza kuhusiana na tukio ambalo Gigy ameamua kulifanya. Wameamua kureveal katika jamii watu wafahamu kwamba kuna jambo ambalo Gigy amelifanya, na hii ni issue ambayo hata zamani watu walikuwa wanasafiri, wanatoka hapo wanaenda Uturuki, wanaenda Brazil, wanaenda Marekani, wanaenda China na sehemu nyingine au nchi nyingine ambazo zimeendelea kwenda kufanya enhancement za miili yao, yani body reconstruction. Wazungu wanasema hivyo kwamba ukisikia vitu kama hivyo manake ni kwamba wanaenda kuboresha kidogo swala la muonekano, na hiki ni kitu ambacho wadada wetu hapa Bongo wamekuwa na hiyo tabia mara nyingi sana. Imekuwa ni trending sasa hivi, yani wadada bwana wamekuwa na hiyo tabia ya kwenda kufanya masajari kwa ajili ya kuongeza mashepu, kuongeza mahipsi, makalio, kupunguza viuno, unajua zile kutoa zile nyama uzembe na nini, kuongeza maziwa, lakini pia tumeona wengine wakiwa wanaenda kufanya lip filler. Hizi ni zile lips wanaenda kuzijazia zinavimba, yani wadada wanataka wawe na lips pana, kwa hiyo wanaendaga pia kufanya surgery kwa ajili ya kufanikisha swala hilo. Kitu ambacho kingine nimekiona ni kwamba kuna bidada hapa Bongo aliendaga mpaka kuweka dimples. Umeona bwana, ni vitu ambavyo vinawezekana huko Uturuki nadhani. Nadhani kama sio Uturuki yule alienda Uturuki obviously. Kwa hiyo alienda huko kwa ajili ya kwenda kuweka dimples. Umeona bwana. Kwa hivyo vitu vinawezekana. Kuna mpaka mwanya, ukitaka hata kwenda kuweka mwanya sasa hivi unaenda. Lakini wengi wamekuwa wakipendelea zaidi kuongeza mahipsi, lipsi pamoja na makalio. Sasa wadada wengi sana wameshafanya hivyo, lakini kwa bahati nzuri bwana ni kwamba serikali imeona kwamba wabongo wanateseka sana kwenda huko. Sasa hivi hiyo huduma inapatikana pale Muhimbili kama kawaida, Mloganzila. Unaweza kaenda pale bidada, ukilipia unafanyiwa hiyo surgery ya kuongeza mshepu au vipi bwana? So Gigy ni miongoni mwa wadada ambao wamefanya hiyo issue, na ni kitu ambacho hakuna mtu alikuwa anatarajia kwamba Gigy anaweza kafanya hiki kitu out of nowhere, lakini Gigy ndio hivyo bwana, atabiriki. Na kupitia kipindi hicho wametusanua kwamba Gigy bwana alienda kufanya surgery na sasa hivi anauguza vidonda, kwa sababu hizi surgery bwana ni kwamba wanachukuaga mafuta sehemu ambazo zenye mafuta kama labda humu kwenye mbavu nini, wananyonya yale mafuta wanajaza kwenye makalio au kwenye mahipsi ili uwe na muonekano fulani hivi, wanachonga ile body uonekane namba 8 japokuwa hauko hivyo. Lakini kwa upande wa Gigy sidhani kama alikuwa anahitaji sana, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanaona kwamba alikuwa na mwili na alikuwaga na mwili poa tu, hakukuwa na haja sana ya yeye kufanya hayo yote, kupoteza gharama na nini, ambapo yeye mwenyewe kwa mujibu wa yeye mwenyewe Gigy alichokizungumza, tunaelewa kwamba hivi vitu ni expensive, ndio maana sio watu wengi wanafanya. Sasa kwa mujibu wa Gigy amesema kwamba imemgharimu almost milioni 20 kukamilisha kitu ambacho amekifanya. Na kitu ambacho yeye amekifanya Gigy bwana ni kwamba amedai kwamba yeye bwana ameenda kuongeza shepu, yani hips pamoja na makalio kwa ujumla. So hicho ndio kitu ambacho Gigy mwenyewe amekizungumza, ndio hicho kitu ambacho Gigy amesema kwamba ameenda kuongeza huko hospitalini. Sasa ameonekana akiwa yuko wodini bado amelala kifudifudi, anashindwa kulala chali, anashindwa kukaa kutokana na hiyo surgery, bado ni ndo kwanza yani amefanyiwa hivi karibuni tu, which means kwamba hawezi kuendelea na maisha yake kama ilivyokuwa hapo awali. Kwa hiyo Gigy sasa hivi yuko wodini akiwa amelala kifudifudi, hata kukaa haiwezekani. Kwa hiyo katika moja kati ya vipindi ambavyo vinaruka Zamaradi TV wamezungumza swala hilo na wameandika kabisa kwamba bwana, siku ya leo tumewaandalieni show kali kuhusiana na kitu ambacho Gigy amekifanya, ambapo ameamua kufanya surgery na amethibitisha kuwa ameongeza makalio pamoja na shepu.
Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa kutokana na hiyo habari kuanza kusambaa bwana, ni kwamba wadau ni wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue. Nataka hapa nikusomee baadhi ya comments ambazo mashabiki wamezizungumzia au wamelizungumzia swala hili la Gigy kuonekana kwamba yuko hospitali, yuko wodini na anauguza vidonda baada ya kufanyiwa surgery ya kuongeza makalio. Okay, huyu hapa anaitwa Chomo Baya amesema kwamba bwana, usikute kwamba anapromoti biashara fulani hapo nyie. Kuna mtu amehisi kwamba hii ni kiki, labda kuna business Gigy anataka kuipromoti, kwa hiyo ndo ameamua kuanza na hilo tukio. Kwa mtu hapa anaitwa Thompson amesema kwamba bwana, mbona ana mwili mzuri tu huyu dada, surgery ya nini? Hicho ndo kitu ambacho mimi mwenyewe pia nilikuwa nakizungumza, kwa sababu Gigy ukimtazama alikuwa yuko poa tu, sio kwamba labda alikuwa na nambi au labda alikuwa na mafuta sana, hapana, alikuwa yuko very simple. Alikuwa na ka hips na kakalio fulani hivi amazing. Sasa hatukuona sababu kubwa sana ya yeye kwenda kufanya surgery. Faith amesema kwamba bwana, bora nibaki na flati yangu tu, maana wanaume wenyewe vigeugeu. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, ila mbona Gigy alikuwa na kalio kali tu, eh? Ni nini ambacho anahangaika nacho huyu? Kwa mtu mwingine anasema bwana, hii ni michezo bwana, wanatuigizia. Kwa mtu anasema Gigy si angesubiri tu ule mwili, angesubiri tu ule mwili wake wa zamani urudi, mbona alikuwa na umbo zuri sana huyu dada. Of course Gigy kama unakumbuka before, kabla hajawa famous ni kwamba alikuwaga bonge la mtu, yani alikuwa ni mnene sana. Umeona? Lakini naona mwenyewe aliamua kukata ile weight akabaki na huu mwili mwembamba. Lakini huu mwili mwembamba pia sio kwamba labda eti ulikuwa wa kuchukiza, hapana. Alikuwa na mwili mzuri tu. Kwa hiyo watu wengi sana kiukweli wamesikitishwa iwapo kama ni kweli Gigy amefanya surgery, anatafuta kutu kujaribu kwa sababu alikuwa na mwili mzuri. Huyu hapa anaitwa Frida Ngonyani. Wadada wengi sana naona wameguswa na hili swala bwana. Huyu hapa Frida Ngonyani anasema kwamba bwana, hiyo milioni 20 bora angenunua kiwanja amjengee yule mtoto wake, naona mimi ingependeza sana kuliko hiki alichoamua kukifanya. Umeona, hii pia ni point kweli kabisa. Milioni 20 angepata kiwanja kizuri tu kwa Kigamboni, angeishaanzaga mjengo taratibu kabisa ili mwanaye aje kutamba baadaye, mama ana nyumba town. Lakini kama kweli ameamua kutumia milioni 20 kwenda kuweka makalio, itakuwa ni kitu cha ajabu. Okay, kwa hiyo kuna watu hapa wamesikitishwa na huo uamuzi kama kweli Gigy amefanya hivyo, kuna watu wamesononeka sana. Okay, huyu hapa anaitwa Regina Richard, bidada mwingine huyu anasema kwamba bwana, baadaye mje kuumwa muanze kuwasumbua watu, ridhikeni na maumbo mlionayo. Umeona bwana eh? Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba haya masajari haya baadaye yanakujaga kusumbua, alafu wataanza kusumbua watu bure na pesa wametoa, eh? Ni bora tu angeridhika na maumbo aliyokuwa nayo. Kwa mtu anasema bwana, hili litakuwa tangazo la biashara wala hatutolipa attention. Kwa mtu mwingine anasema kwamba wanawake aisee, tuna tabu sana lo, kwani mtu hadi unaenda kuongeza makalio uliozaliwa nayo, unakuwa huwezi kukaa. Kuna mtu hapa anaitwa Fatma Hamisa amekuja kuandika hivyo. Kwa hiyo wadada wengi sana kiukweli wameguswa na hili swala baada ya kuona bidada mwenzao Gigy Money akionekana akiwa anahangaika, amelala kifudifudi, anashindwa hata kukaa akiwa wodini baada ya kufanya surgery ya kuongeza shepu. Weka maoni yako katika comment section kuhusiana na hili, unahisi ni kiki au kweli Gigy anaweza kufanya kitu kama hiki? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.